Hapa nyinyi mnapoishi kwenu hapa, wewe hata kiwanja hauna, labda kusema kwamba bwana uza nyumba basi angalau wewe una kitu. Mwanamke mwenye akili zako timamu unaenda mimi nikauza nyumba ya urithi eti tugawane, alafu mimi nikafanya maisha na wewe.
Eh.
Unaona akili kweli wewe? Yaani baada ya kunishauri mimi tukae chini tupange mipango tupate hata mtaji tufanye biashara, unaniambia mimi niuze nyumba yangu ya urithi.
Au mtaji unatoka wapi? Kwa hela gani uliokuwa nayo? Na kati hapo ulipo huna hata 100.
Kumbe wewe afu wewe ukizeeka wewe, na sio ukizeeka wewe, hata hapo ulipo ukipewa mikoba ya uchawi unachukua wewe. Unaweza kuleta nyama za watu wewe. Na mimi nakwambia hata huyo malaika wako mwenyewe sasa hivi nina uhakika, sijui ikifika kesho kama atakuwa na wewe. Kwa sababu wewe katika hali ya kawaida unawezaje kunishawishi mimi niuze nyumba ya urithi wewe? Hakuna hiyo habari, hata hizo mali haziwezi kudumu hata mara moja hiyo. Utakufa kabla hata hujazimaliza hizo. Sikiliza nikwambie. Wanawake wenzio wana wapambanaji. Wakisikia unaongea habari kama hii watakutenga. Kwa sababu wewe umezoea vya kuteleza.
Mimi ninavyokuona huna nia na mimi.
Mimi wewe una nia na mimi?
Kama huna nia na mimi, fanya tu uende.
Wewe ungekuwa na nia na mimi.
Ningekuwa ni sina nia na wewe, si ningekwambia uuze nyumba, si ningeachana tu na wewe siku zote hizo nimekaa na wewe.
Ah, mimi sasa mimi nyumba siuzi, unasemaje sasa?
Basi nenda zako tu.
Sasa nikwambie mama, kwenye maisha siku zote, kwenye mahusiano siku zote ni ushirikiano. Wewe ulitakiwa usiwe kama wale wanawake ambao wapo tu wenyewe, wamekaa tu nyumbani, wanasubiri tu hela tu ije. Hakuna maisha hayo sasa hivi. Sasa hivi ni kushirikiana. Ina mimi siku sina hela na wewe huna hela. Hakuna maisha hayo siku hizi hayo. Mimi nyumba ya urithi siuzi, na kama wewe huwezi kuwa na mimi basi. Yaani mimi kwanza wewe siwezi kuwa na wewe kwa sababu unaonekana wewe mchawi. Unaongea vitu vya hatari.
Yaani nimekaa na wewe siku zote hizo, leo ndo unakuja kusema hivyo.
Kwa nini unanishauri?
Nimesha kuchoka kwa sababu nimeshachoka haya maisha.
Tabia za kichawi.
Fanya tu uende.
Nitakupasua na mawe sasa hivi hapa, nitakupiga mawe ya kichwa sasa hivi hapa, ufe hapa. Hivi wewe hela zenyewe kila siku nakupa mimi hapa, maisha yote nakugharamia mpaka kibiriti humu ndani mimi nakununuliaga humu ndani. Na wapangaji wenzio wote hapa chumvi hizo wewe wanakuomba omba wewe chumvi, hela inatoka nani kama sio mimi hapa? Hiyo nguo yenyewe ulovaa nimenunua mimi hapa. Au unabisha nitaivua hapa sasa hivi ni chane chane hapa.
Fanya uende. Nenda bana.
Wewe chato hela zangu ujue. Chato hela zangu ujue hapa. Itakuwa mkae hapa mimi nitaleta nyuki hapa nyumba nzima hii hapa hii.
Nenda bana we.
Ani hapo alio sija kusomesha, ningekusomesha wewe ungeniua kwa pressure wewe. Nakwambia.
Nenda.
Mungu kama unanisikia mimi, Mungu kama unanisikia mimi, mimi mambo ninayofanya kwa huyu mwanamke, Mungu kama unanisikia. Fanya kitu, fanya kitu. Huyu alichonifanya sio kitu kizuri. Wewe unanifukuza mimi wewe leo hapa. Sasa tutaona. Yaani tetemeko la ardhi bora lije tu, nachukua wewe peke yako hapa. Nyumba nzima hii.